Ujifunze kitabu chako na kalamu ili tupate kujifunza. Hapa ni shule kabisa, vile mnavyoelewa. Hapa ni darasani, ni mahali pa kujifunza. Tunajifunza kwa uaminifu, tunajifunza kwa umakini mno, tunampata kumjua na kumtambua Kristo inavyostahili. So usiku wa leo tutaendelea na somo letu ambalo linasema kwamba mwamini anapotenda dhambi. Leo ni part 6, I think so. Mwamini anapotenda dhambi, a believer. Mwamini ni yule ambaye ameamini katika uaminifu wa Mungu katika Kristo Yesu. Yule ambaye amesamehewa, ametakaswa, amekaliwa na Roho, aliyesaliwa mara ya pili. So anapokuwa ametenda dhambi, nini hutendeka ama kuna kuaje? So somo letu ni mwamini anapotenda dhambi part 6. Mwamini anapotenda dhambi part 6. So tulikuwa tunajiuliza kwamba je, nini kinatokea mwamini anapokuwa ametenda dhambi? Ni nini hutokea? Ni nini hutokea mwamini anapokuwa ametenda dhambi? Je, mwamini ajitazame vipi anapokuwa ametenda dhambi? Ajitazame vipi? Nafikiri hapa huko hata tuliandika wale ambao mlikuweko usiku ule. Je, Mungu anamtazama vipi mwamini anapokuwa ametenda dhambi? Je, Mungu anamtazama vipi mwamini anapokuwa ametenda dhambi? Ni nini mwamini anafanya anapokuwa ametenda dhambi? Afanye nini? Mungu anafanya nini? Wajibu wa Mungu ni nini wakati mwamini ametenda dhambi? Je, anacheka? Anacheka na kusema huyu nimeshamsamehe, sina maneno na yeye, ni mwanangu, so aja tu atende dhambi. Anafurahia kwamba amekusamehe milele. Sasa ana enjoy, anacheka tu. Ni hivyo ndio kuko kweli? Kuko hivyo. Anacheka tu na sasa hamna shida kabisa, hamna shida. Ni mwanangu huyu, hamna shida. So nafikiri sehemu ya kwanza tuliona part 1, part 2, part 3. Tuliona uhusiano wa mwamini kwamba unapaki hivyo, maana Mungu ni baba na mwamini ni mwana. So anapokuwa ametenda dhambi, mahusiano inapaki baba na mwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mahusiano inapaki hivyo, baba na mtoto wake. So halibatiliki hilo. Ni sawa na wewe uliye na mtoto anapokuwa amekosea. Je, huwa anakosa kuwa mtoto wako ama anapaki kuwa mtoto wako lakini amefanya nini? Amekosea. Glory to God. Tuliona hata kama ni jambasi, mtoto kama ni jambasi na ni mtoto wako, atabaki mtoto wa? Huwezi mkana kwa sababu ni jambasi. Si ni kweli? So watu wanakuwa samoa ufani kwamba ukitenda dhambi Mungu anakutupa motoni. Wewe si utupe wako motoni tuone. Wewe ulioko na mtoto anapokosea, kwa nini msimchinje chinje? Unajua ukisema Mungu, ukikosea Mungu anaweka watu motoni, unamaanisha Mungu ni chinja chinja. Sasa tukikwambia na wewe aliye wako akikosea umchinje chinje, tupaye kwenye moto. Tafuta choo, shimo kubwa weka ndani. Alafu utatuambia uwezi. So unamaanisha wewe ni mwadilifu sana. Yaani wewe ni mzuri sana kuliko Mungu ambaye yeye akikosewa anatupa watu kwenye moto. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tuliangalia namna ambavyo Mungu anarekebisha watoto wake wanapokuwa wamekosea. Si tuliangalia mkesha uliopita. Tulikuwa tunasoma kitabu cha wapi? Waebrania 12.
Tunaweza tukarudi pale Waebrania 12. Leo tutakimbia kidogo. Waebrania 12 5 mpaka 11, I think so. Tufungue Biblia zetu. Fungua kitabu cha Waebrania 12. Ndio mata kuu hapo, ndio nafikiria ndio kuna majibu kabisa. Tunajifunza pale kuanzia 5. Nasemaje? Tena umeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kana kwamba nanyi kama kusema na wana, mwanangu, umeyasahau marudia ya Bwana. Usiyadharau marudia ya Bwana, wala usisimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana umpenda umrudi, naye humpika kila mwana amkubalie. Hilo neno umpika tuliona ni neno ambalo halijakaa sawa pale. Si tuliona hivyo? Maana neno mpika tuliangalia kwenye Kigiriki, tukaangalia mfano wa hilo neno, tukaona kwamba umpika pale ni kuweka maumivu juu ya mtu mwingine, na tukaona mifano kwenye vitabu vya Injili. Glory to God. Na pia hili neno umpika, mwana mwandishi tulisema alinukuu kitabu gani? Proverbs, si ndio? Proverbs chapter 3 11 na 12. Ni hivyo. So nataka tusome, hoja tuendelee kusoma. Maana yeye ambaye Bwana umpenda umrudi, naye umpika kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache walidurudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliosoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Mtu atusomee Proverbs chapter 3 11 to 12.
Mithali 3 mstari wa 11.
Yes.
Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye.
Yes. Yes. So tuliona kwamba mwandishi wa kitabu cha Waebrania alinukuu wapi? Proverbs chapter 3 11 to 12. So tukiangalia kwa kitabu cha Waebrania, hili neno humpika halipatikani kwa kitabu gani? Kwenye nukuu ya Mithali, si ndio? So tulifanya na nyinyi study, tukaona neno mpika limetumika once, lakini marudia, kurudia, kurudiwa ni mara kadhaa, si ndio? So tukaona Kigiriki cha hili neno kurudiwa, tukajifunza. So tukaona lengo la mwandishi hakuwa anazungumza kuhusu Mungu kwamba baba ambaye ni Mungu anapika watu kwa fimbo. Si ni kweli? Mungu haweki maumivu juu ya watu. Tukaona kwamba neno kurudiwa ni sawa na maelekezo. Haleluya. Anatumia nini? Maelekezo. Anatumia mafundisho kurekebisha watoto wake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. I hope tuko hapa leo, usiku wa leo pia. So tukiangalia katika vitabu vya Injili nne, ama watu ambao Yesu ali interact nao katika vitabu vya Injili nne, aliwasahihisha kwa maneno na sio kwa kuwapika.
Si ni kweli? Wale ambao Yesu aliinteract nao katika vitabu vya Injili, Mathayo mpaka Yohana, hatuoni Yesu akichukua viboko akiwatandika watu. Ile ya kusema aliingia kanisani akapika watu, hiyo wachana nayo. Enda tu kae chini ujifunze Biblia, wacha mambo mengi. Glory to God. Ni mambo ya kusoma soma tu hapa na hapo na nukunuku tu hapa na hapa, alafu nainuka, Yesu aliingia kanisani. Mimi niliwauliza tu swali, Yesu alikuwa umri mdogo. Huko kwenye kanisa mnasema kwenye hekalu aliingia akachapa watu. Kuna watu wa vitambi, watu wa heshima, watu wameketi. Hata angeanzia wapi kijana mdogo awafurushe.
I think hata nimekuwa na mtu nikijaribu kumuonyesha Yesu hakupiga watu.
Hebu tujaribu, jaribu, jaribu.
Alikuwa anafundisha, so nikamsomea mwenyewe ili mwenyewe athibitishe. So nikamsomea Mathayo 21.
Andika kwa Mathayo 21.
Alafu ilikuwa mstari wa 13. Acha nianzie 12. Anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Yes.
Anasema akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuza njiwa. Alafu verse 13, so anasema akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Hiyo si mafundisho
Ehe.
Jamani, hiyo si mafundisho.
Ehe. So anasema bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. So nikajaribu kumuonyesha wewe, so chukulia wewe unauza kwa hekalu. Yesu amekuja amepindua meza yako na amekufukuza. Alafu aanze kukufundisha. Utamsikiliza? So akaniambia hawezi msikiliza. So nikamwambia tuendelee mbele. Verse 14 nasema na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya.
Yes.
So hizi vitu zote zinafanyika kwa wakati mmoja.
Yeah.
So haiwezekani kuwa Yesu alikuwa na hasira. Haiwezekani kuwa Yesu alikuwa anachapa watu.
Yes.
Alafu verse 15 nasema lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema hosana, wakisema hosana mwana wa Daudi, walikasirika. So nikamwelezea kwamba kile ambacho Yesu alikuwa anafanya ni kitu kama illustration. Sasa nijaribu kumwelezea kwamba kuuza na kununua hekaluni sio kwamba ilikuwa hatia ama ilikuwa makosa. Hii ni kitu ambayo ilikuwa inafanyika kusoma kwa sheria ya Musa, ilikuwa imeruhusiwa.
Yeah.
Sababu kuna mtu anatoka mbali, hawezi akabeba dhabihu yake ya ng'ombe ama ndama akitoka huko akiileta. So alikuwa anakuja na hela, akifika hekaluni kuna mtu ambaye anauza hao wanyama ili atoe dhabihu.
Yeah.
So ataenda atawanunua, alafu atakuja atawatoa kama dhabihu pale hekaluni.
Yeah.
So ni kitu ilikuwa imeruhusiwa na walikuwa na sehemu yao.
Yeah.
So Yesu alikuwa anajaribu tu kufundisha, alikuwa anajaribu kufundisha elimu ya kiroho akitumia mambo ya mwili.
Na pia kupindua meza ni lugha ya picha tu, si physically, ni lugha ya picha. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So tumeona viboko hapo. So kwenye vitabu vya Injili tunaona Yesu alitumia nini? Mafundisho. Glory to God. Aliwafundisha watu, aliwaelekeza. Hebu tusomee Hebrews chapter 12 verse 5. Hebrews 12:5.
Tano Waebrania 12 anasema hivi, tena mmeyasahau yale maonyo yasemao nanyi kama kusema na wana. Mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Kumbuka somo letu ni mwamini anapokuwa ametenda nini? Dhambi. Mungu anamtazamaje? Mungu anamwadhibuje? Mungu anamrekebishaje? Glory to God. So mstari wa 5 anaposema tena mmeyasahau yale maonyo yasemao nanyi kama kusema na wana. So hivyo maonyo ni kwa ajili ya kufanya nini? Maonyo ni kwa ajili ya wana kutoka kwa Baba. Glory to God. Maonyo ni kwa ajili ya wana. Nani anatoa maonyo? Baba. Anasahihisha kwa kusema. Baba anasahihisha wanawe kwa kusema, kwa kuongea, kwa kutumia maneno. Anatumia maneno kwa kusahihisha watoto wake.
Anatumia maneno, ni maonyo, si viboko, yani si viboko, sio kwa kuweka maumivu katika mwili. Kumbuka Mungu ni roho, hawezi kuwa viboko akutandike. Hawezi akachukua viboko akutandike. Mungu ni roho. Sasa we achukui maumivu na kuweka juu ya mwili wa watu ama mwili wako. So anaeleza matokeo ya kurudiwa na Bwana katika mstari wa 11. Anasemaje?
12 mstari.
Yaani matokeo ya kuwa umerudiwa na Baba, matokeo ya kuwa Baba amekuelekeza. Anasemaje?
Waebrania 12:11.
Yeah.
Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha.
Yes. So wakati kama leo vile tunaenda kujifunza, si kila wakati, yani mara zote wakati maonyo inakuja huwa ikui furaha, si ndio? So wakati fundisho linafundishwa na linakuonya, linakurekebisha, linakusa makosa yako, linakusa dhambi yako, linakusa madhaifu yako, wakati wote kunakuwa ni huzuni. Haleluya. Haiwi furaha. So endelea, anasemaje? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali ni cha huzuni. Lakini baadaye. So mstari wa 5, matokeo ya mstari wa 5 tunayaona kwa mstari wa 11. Glory to God. Anasema lakini baadaye uwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. So mstari wa 5, matokeo yake, maana matokeo ya kurudiwa na Baba tunayaona kwenye mstari wa 11. Glory to God. So baada ya kuona mwandishi wa Ibrania alinukuu kutoka Mithali 3:11 na 12. Neno humpika halipo. Hilo neno humpika halipo. Hivyo neno humpika limekuwa nyongeza, liliongezwa na wafasiri. Na kama hawakuliongeza, manake walikuwa wanazungumza kitu kile kile kuhusiana na kurudiwa ama marudia ya Baba. Glory to God. So liliongezwa na wafasiri. Na hili sasa tukiondoa hili neno humpika, hii itaenda sambamba na karakta ya Baba, itakubaliana na karakta ya Baba yetu. Maana Baba haweki maumivu juu ya watu. Tulijifunza kwenye mkesha ule, tuliona mifano kuhusiana na ile neno humpika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hilo neno lisipokuwepo hapo, manake tutaona tabia ya Baba, tutaona tabia ya Mungu ilivyo, tutaona vile Mungu anasahihisha watoto wake. Mungu ana tabia kusahihisha watoto wake kwa maelekezo. Tabia ya Mungu ya kuwasahihisha watoto wake wanapokuwa wamekosea, anatumia maelekezo. Anatumia maelekezo. So Mungu ana tabia ya kuwasahihisha watoto wake kwa maelekezo yanayotolewa kupitia maneno. Ni maelekezo ambayo inatolewa kupitia maneno. So hiyo ni asili yake. Ni asili ya Baba kusahihisha watoto wake kwa maneno, si kwa kuwapika viboko, si kuwapika. Hiyo si asili yake. Baba asahihishi watoto wake kwa kuwapika. Ni wasifu wa Baba wa kusahihisha watoto wake kwa maneno, na ni wasifu sio badilika badilika. Anapaki hivyo na anatumu milele. 2 Timothy chapter 3:15 to 17. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3:15 mpaka 17.
Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 15.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Unaona, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. So mafundisho imetajwa na kwa kuwaonya watu makosa So maandiko kazi yake ni kufundisha, ni kuonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
yao. Kuwadibisha.
Glory to God. So hapa ni tunaona pia ni maelekezo yako pale, ni mafundisho. Mungu anaelekeza, anafundisha. So hii mistari inaonyesha kwamba marudia ya Baba iko katika upendo. Mungu anarekebishaje watoto wake wanapokuwa wameangukia kwenye makosa? Anatumia upendo. Haleluya. Anatumia upendo. Anafundisha kwa upendo, ni maelekezo yake. Mstari wa 16 penye tumesoma, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Lafaa kwa mafundisho. So Baba anatumia maneno. Hebu soma KJV usikie vile naongea vizuri. Kuna correction, kuna instruction.
And that from childhood thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness,
Reproof, correction, instruction in righteousness.
that the man of God may be perfect,
Anasema ili mtu wa Mungu awe amekamilika kwa. So mtu wa Mungu anakamilishwaje? Kupitia fundisho. Haleluya.
Amen.
Ndani ya mafundisho kuna correction, kuna instruction. Glory to God. Ndani ya mafundisho kuna maelekezo ama kuna kuelekezwa. Na sio adhabu ambayo inatolewa kwa viboko, bali adhabu inayotoka kwenye fundisho la Mungu, kazi yake ni kukusahihisha, inakusahihisha, inakurekebisha. Ni maelekezo. So Baba anatuelekeza kwa neno lililoandikwa. Mungu anatumia neno lililoandikwa ili apate kuturekebisha, apate kutusaidia katika udhaifu, katika makosa yetu, wakati ambapo tunakuwa tumetenda kosa. Glory to God. Ndio sababu anasema umeyajua maandiko matakatifu, yaani neno lililoandikwa. Maandiko matakatifu wakati ule Biblia yao ilikuwa Genesis mpaka Malachi. So umeyajua tangu toto, umeyajua maandiko matakatifu. Maanake amejua vitabu vya Musa mpaka vya manabii. Glory to God. Ndio ilikuwa Biblia yao. So ndani ya vitabu vya Agano la Kale kulikuwa na maonyo, kulikuwa na maelekezo. Glory to God. Mungu amefundisha. Bwana Yesu asifiwe. So ni wapi tunakutania na Baba katika kutusahihisha? Ni wapi tunakutania na Baba katika kutusahihisha? Ni kwa neno lake lililoandikwa. Ni wapi ambapo wakati tumekosea, ni wapi tunakutania na Baba katika kutusahihisha? Ni kwa neno lililoandikwa. So inamaanisha muamini akitenda dhambi anafaa kuja kanisani, maana kanisani atakutana na Baba. Baba atamsahihisha, atamfundisha kwa upendo, atamrekebisha kwa upendo, atampa instruction. Hallelujah. Atampa correction. Glory to God. So muamini akitenda dhambi akakaa kwa nyumba, atasaidika kweli?
No.
Hawezi saidika. Anahitaji aje ili akutane na Baba. Hallelujah.
Hallelujah.
Waefeso 4:11 kuanzia 10, Waefeso 4 kuanzia 11. Waefeso.
Waefeso 4 kuanzia mstari wa 11. Anasema hivi.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Naye alitoa wengine kuwa mitume. Si watu hapa, azungumzii watu individual. Glory to God. Anazungumzia functions. Function. Hizi function kila mtu ambaye ameokoka anaweza akafunction katika hizi function. Glory to God. Unaweza ukafunction katika hizi. So inamaanisha kwenye mwili wa Kristo ama kwenye kanisa la mahali, ukitaka kujua hizi function unaweza ukafunction. Manake mahali panahitajika unabii unaweza ukafunction, si ndio? Mahali panahitajika utume unaweza ukafanya. Mahali panahitajika uinjilisti unaweza ukafanya. Glory to God. Mahali panahitajika uchungaji unaweza uka function katika hilo eneo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa azungumzii watu kama watu. Anazungumzia zile function kwamba tunaweza zinahitajika wapi? Kanisani. Number 12.
12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
So kwa nini hizi function ziko kwenye kanisa?
Sema kwa kusudi
Ili
la kuwakamilisha watakatifu. Nasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Yes. Ujengwe. Endelea tu.
Nasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Yes.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Yeah. Endelea.
Lakini tuishike kweli katika upendo,
Tuishike kweli katika upendo
na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Yeah. Endelea.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa.
Utasoma, andika kwenye notes zako, andika mpaka 21, utasoma mpaka 21. So Mungu ametoa hizi function katika kanisa. Ametoa hizi function katika kanisa. Ametoa hizi function makusudi kwamba mtu wa Mungu apate kukamilishwa, kanisa lipate kukamilishwa. Glory to God. Ili kanisa liwe kamili, watu wasipepepekwe na kila aina ya mafundisho, usipepetwe pepetwe na kila aina ya upepo wa mafundisho. Glory to God. Ikija kusafisha nyota, unaenda kusafisha. Unashangaa mtu ameandika kwenye kanisa Internal Jesus, lakini kwenye hilo hilo kanisa wanaambia watu tubuni dhambi. Umeangukia kwenye dhambi, mnaenda jehanamu. Sasa unashindwa Internal Jesus aje. Unaambia watu Mungu ametoa wokovu, ametuokoa, alafu tena mara hiyo hiyo tu umebadilika. Watu wa Mungu, tumemtenda Mungu dhambi. Naona kuna hatari iko mbele yetu. Sasa Mungu ametuokoa kwa lini ama kwa lipi? Haleluya. Mungu ametuokoa kabisa na ametuokoa katika wokovu wa milele. Na aliyetuokoa analinda wokovu ule ule. Haleluya. Yeye ni Mwokozi na anafanya kazi ya kuokoa pamoja na kulinda. Tuko pamoja? Glory to God. So Mungu anatumia mafundisho kusahihisha, kuonya. Hivyo haya marudia inafanyika kwa mafundisho. Inafanyika wakati ambapo neno la Mungu linahubiriwa. Watu wanakuwa wanaonywa, wanarekebishwa, wanasaidiwa. Marudia hayafanyiki kwa mapiko. Marudia ya Bwana hayafanyiki kwa mapiko, kwa mwili wa damu na nyama. Narudia tena. Marudia ya Baba hayafanyiki kwa mapiko, kwa mwili wa damu na nyama. Maana mwili wa damu na nyama unaleta maumivu. Lakini Mungu anatumia mafundisho kuhubiri neno lake. Hapo ndio kuna masahihisho yake. Nataka tuangalie mfano wa mtu ambaye ameangukia, kijana mmoja ameangukia katika dhambi, tuone namna ambavyo alisahihishwa katika kanisa. Glory to God. 1 Corinthians chapter 5 from verse 1. Tutaona Luko, tusoma mpaka verse 6. 1 Corinthians chapter 5.
1 Corinthians chapter 5.
Na tutavumiliana tu.
Kuanzia verse 1.
Yes.
Anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa.
Yakini habari nataka hapa tuwe makini. Sitaki mtu atoke hapa akininukuu makosa. Nataka tuwe makini kwa kile kimeandikwa. Pay attention kwa hizi details. Hallelujah. Yakini habari imeenea ya, so hii ni habari ambayo imeenea, si ndio? Imeenea. Si ya siri. Hii imeenea kabisa, imekuwa ni tabia. Imeenea, imekuwa ni mazoea. Tuko pamoja? Kitu ambacho kimeenea ni kitu cha mtu mmoja, ni siri ya mtu. Ni kitu huyu amesikia, huyu amesikia, huyu amesikia, huyu amesikia, watu wamekaa, wakakaa vikao, wakaona, wakachambua, wakaona ni ukweli, wakaona haki, huu ni ukweli. So ni kitu ambacho kipo, kimeenea kweli kweli. Haleluya. Lakini habari imeenea kuwa kwenu kuna nini?
Kuna zinaa
Na zinaa ya namna isiyo kuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
kuwako.
Yaani kwenye kanisa la watakatifu wa Mungu. Yaani mtu hiyo ni, anasema hii ni zinaa ya kupitilizia, si ya kawaida. Hata watu wa mataifa hawafanyi hivyo, wanaokopa. Hii ilikuwa kali. Unajua kwa mataifa, mtu angechukua mke wa mtu wakati huyo mtu anaishi, ilikuwa ni afanye juu chini amuue huyo mume, mke apaki mjane, ndio afanye nini sasa? Amchukue. Hivyo ndio kuko, ndio mlikuwa mnaona Ibrahimu akienda wakati wa Farao na kwa yule mfalme mwingine, anaambia mke wake Sara, kwa sababu Sarai alikuwa wa sura mzuri, karembo kweli kweli. So Ibrahimu alikuwa anajua kabisa huu wakati wetu huu mtu akiona, yani ilikuwa mfalme alikuwa na watu wake amewaweka kila mahali. Wakiona msichana mrembo wanapeleka habari, kuna msichana ameonekana mrembo, anasema mleteni huku. So Ibrahimu akasema mimi sasa hapa obvious, bibi wataniua, maana wakijua ni mke wangu wataniua, obvious tu wataniua, ili achukue nani? Mke achukuliwe. So ukisema ni wewe ni dada yangu hapa sitauliwa. Haleluya. So kwenye mataifa mtu angechukua, niona hata Tauti anang'ang'ana, yani ilikuwa ni wakati ule lazima mtu ang'ang'ane auwe huyo mume ndio apaki, na bibi akishapaki mjane una access ya kumchukua. Glory to God. Sasa unajua siku hizi leo mtu anachukua mke wa mtu wakati anaishi tu. Ndio hii ni kizazi chetu sasa. Haleluya. Hii ni cha kwetu. Mume anaishi, wewe unachukua mke. Yaani dhambi kweli ni ajabu sana. Wewe sikia Paulo, yaani kuna zinaa imeenea mpaka anasema hii haiko kwenye hata watu wa mataifa hakuna mtu anachukua mke wa baba yake, lakini kwenye kanisa hii ni ajabu sana kwenye hili kanisa la Wakorintho. Haleluya. Glory to God. Sasa anasema ili anasemaje? Number 2. Nanyi ona, nataka pay attention kwa hizi details, weka umakini.
Sasa nanyi
Nataka uweke makini tafadhali. Anasema nanyi mwajivuna, si ndio? Wanajivuna, wanafurahia hicho kitendo. Wala hamukusikitika ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kwenu nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo. So mtu aliyetenda jambo hilo atolewe kwa nani? Kwa shetani, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
So kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha tonge nzima? Haleluya. So ni ndugu alipatikana kwenye kanisa ambaye amefanya zinaa. Tuko pamoja? Sasa nataka tuangalie polepole tuone Paulo alisahihishaje tendo kama hilo, Paulo alifanyaje? Haleluya. Yaani hata ndugu hakwenda kuchukua msichana nje. Yaani hata hii anasema alichukua mke wa baba yake.
Sio fununu.
Na si fununu, ni katabia ambako kamekomaa.
Imethibitika.
Ni kitu imethibitika, ina ushahidi wa kutosha. Yaani si dhambi ya siri, ni dhambi inaitwa open sin. Haleluya. Taka tuende polepole. Tuone Paulo alishughulikiaje ile issue ya yule ndugu aliyetenda dhambi ya aina hiyo. Tuone nyaraka zinafundishaje. Tuangalie nyaraka zinafundishaje kuhusu marudia ama marudia ya baba. So number one, tuliona kwamba kwenye nyaraka tunaambiwa Mungu ama baba anawarudia, kurudia pale ni kusahihisha. Anasahihishaje? Anatumia fundisho na maelekezo kwa neno lake. Kwa neno lake. So ukiangalia hii scenario hapa inaonyesha mtu mmoja anaweza kuinfluence kanisa nzima. Tumeshaanza, tafadhali. So kama unaandika, andika notes. Kwenye hii scenario kwenye tumesoma 1 Corinthians chapter 5, 1 to 6. Ukiangalia hii scenario vizuri, inatuonyesha kwamba mtu mmoja anaweza kuinfluence kanisa nzima. Mtu mmoja kwa tabia yake mbaya anaweza akainfluence watu wengine wakafanania hiyo tabia. Mstari wa 6 anasemaje? Kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha tonge nzima? Chachu kidogo. Yaani mtu mmoja, tabia ya mtu mmoja inaweza ikafanya nini? Ikainfluence wengine. Haleluya. Inaweza ikainfluence wengine. So Paulo alikuwa anaongea kwa kesi ya huyu ndugu, na anazungumza namna ya kudeal nayo. Anaonyesha namna ambavyo inafaa ishughulikiwe. Namna ambavyo inafaa ishughulikiwe. So ameandika mstari wa 6 kwamba mtu mmoja anaweza kuathiri kanisa nzima wakatembea kama yeye. Mtu mmoja anaweza akaathiri kanisa nzima na wakatembea kama yeye. Mtu aliye na tabia kama ya nani? Ya kijana huyu. Haleluya. Mtu mmoja anaweza akaharibu watu wengine kulingana na mstari wa 6. Mtu mmoja anaweza akaharibu watu wengine. Ndio unaona hata kwenye nyumba yako.